Je, unastahili kuomba kazi NEC? Angalia sifa zinazohitajika. Karibu sana kwenye Jack Media TZ. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Leo ninakuletea mada muhimu kuhusu ajira za muda kutoka Tume Huru ya Uchaguzi NEC. Na kwenye video hii ya kwanza tunaanza na swali la msingi. Je, unastahili kutuma maombi ya kazi hizi? Moja, uraia wa Mtanzania. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe raia wa Tanzania. NEC ni taasisi ya serikali na kazi zinatolewa kwa Watanzania tu. Mbili, umri sahihi. Umri ni kuanzia miaka 18. Hakikisha unazingatia tangazo lilivyosema. Tatu, elimu. Nafasi hizi za muda NEC zinahitaji kiwango cha elimu cha chini kuanzia kidato cha 4, kidato cha 6, diploma, degree na kutegemeana na nafasi. Nne, uadilifu na tabia njema. NEC inatafuta watu waaminifu wasio na rekodi za kihalifu. Ikiwa umewahi kutiwa hatiani kwa kosa la jinai, unaweza kuenguliwa moja kwa moja. Tano, tayari kwa kusafiri na kufanya popote. Nafasi nyingi hupelekwa kwenye vituo vya uchaguzi kote nchini. Lazima uwe tayari kusafiri na kukaa mbali na nyumbani kwa muda mfupi. Sita, uwe na wadhamini wawili wenye namba ya NIDA. Tangazo la ajira limesisitiza sana kuwa na wadhamini wa sifa hiyo, hivyo usipuuze. Usikimbilie kuomba kazi kama huna vigezo hivi. Kumbuka, kutoa taarifa za uongo ni kosa la kisheria na unaweza kuondolewa hata baada ya kuchaguliwa. Mwisho, sasa umeshajua kama unastahili au la. Katika video inayofuata tutaongelea mambo ya kuzingatia kabla ya kutuma maombi. Hakikisha una subscribe kwenye Jack Media TZ na bonyeza kengele ili usipitwe na sehemu inayofuata. Tume ya Uchaguzi ni muhimili wa demokrasia. Nafasi hizi si tu ajira, ni huduma kwa taifa. Mpaka wakati mwingine, kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.